Tangu tupate uhuru, mimi nimekuwa around tangu Kenya ipate uhuru, naweza kuambia kwamba yale ambayo imetendeka Vihiga kwa hii miaka 4 haijatendeka kwa miaka 50 iliyopita. Na ndio sisi watu wa Vihiga tunafurahia sana serikali hii kwa sababu ni serikali ambao inataka usawa, na vile ndugu yangu hapo Otuoma amesema hapo awali, zile serikali zilikuwepo zilikuwa naangazia sehemu fulani, hatukuwa na usawa na maendeleo mengi hakuwa yanaelekezwa upande huu wetu wa magharibi. Lakini kwa hii muda mchache ambao tumekuwa kwa hii serikali, na mimi nasema asante sana kwa baba wetu Raila Amolo Odinga, wakati alituweka kuingia kwa broad based government ya Ruto, na ndio wakati kuanzia wakati huo mpaka sasa tunaona maendeleo mengi. Na nikikuuzia vile uliniuzia, uliniambia maneno ni maendeleo gani ambayo tumehitimu ama tumepata. Kwa upande wa kilimo, vile unajua Vihiga tuko mashamba yetu ni madogo madogo. Kwa hivyo sasa tumetokea sasa kuanza kilimo kisasa ama ile inaitwa smart agriculture. Agriculture ambayo unatumia teknolojia, na teknolojia ambayo tunatumia ni teknolojia inaitwa agroecology, teknolojia ambayo inahusiana na hali mazingira inakaa. Kwa hivyo sasa hivi Vihiga, kwa vile tuko na mashamba ndogo ndogo, smart agriculture ndio tunahimiza, tukitumia ile mbinu za kutumia mbinu zile zilikuwepo za zamani. Ya pili, kwa vile ya mabadiliko dunia, mabadiliko tabia nchi ama climate change, mnaona kwamba mvua sasa huwezi kujua mvua itanyesha wakati gani, na wakati inanyesha inanyesha labda na dhuruba kubwa. Sasa sisi kama watu wa Vihiga na wote wa 47 counties kwa jumla, kwa vile mimi ndio chairman wa Council of Governors wa kamati ya Environment na Climate Change, tumesema kwamba lazima tuingie kwa smart agriculture na tuingie pia kwa irrigation. Hata Vihiga sasa tuko na irrigation scheme tatu ambao tumeanzisha kuhakikisha kwamba hatutegemei mvua. Mvua ikinyesha tunataka tuhifadhi hiyo maji ili hata mvua isipokuja tuitumia. So hiyo kwa upande wa agriculture ndio tunaumiza. Na tukiingia upande wa ya barabara, naweza sema kwamba kwa huu muda ama muda wa miaka 3 ambao tumekuwa kwa broad based, I can say barabara ambazo zimejengwa Vihiga, hata zile ambazo zilikuwa zimekwama lakini zimefufuliwa na zinajengwa kwa lami ni karibu 150 kilometers saa hii zinajengwa kuwa tarmac, na zilikuwa zimekwama. Zingine kama ile ya kutoka Kizambai kwenda Samahoho tayari tumeshamaliza, inatumika. So kwa upande wa barabara naweza sema kwa hii serikali tumefaidika sana. Kwa upande wa masoko, sisi hatukuwa na masoko yote ile inajengwa. Hata Luanda ambao ni soko kubwa kwa hii upande wetu wa magharibi haikuwa na mjengo yote. Saa hii soko ya Luanda inajengwa ambayo itakuwa na maduka zaidi ya 1500. Pia tunajenga masoko ingine 9. So ni kwa jumla tuko na masoko 10 saa hii inajengwa, inaendelea. Mnajua kwamba Vihiga sisi kwa upande wa kandanda tunayafanya vizuri sana kwa upande wa vijana na hata wavulana na wasichana. Hatukuwa na stadium yoyote. Wakati huu nazungumzia kupitia kwa rais wetu, wakati alikuja Vihiga na akaambiwa hatuna stadium, alitoa amri kwamba tu lazima tutafute sehemu ambayo tutajenga stadium. Saa hii tunajenga Kidundu Stadium.
Tunatarajia by December itakuwa tayari na tutasherekea jamhuri kwa hiyo stadium. Kwa upande ingine tunajenga pia Kenya School of Government. Labda nyinyi hamjui, wajua hapo mbeleni Kenya School of Government ilikuwanga Siriba wakati wa ukoloni, lakini baadaye wakati university ilikuja ilienda. Saa hii tunajenga Kenya School of Government in Vihiga ambayo itakuwa inatumika kwa sehemu yote ya Lake Region Economic Bloc. So naweza sema kwa jumla yale ambayo unatendeka ni mengi, na ndio sababu hiyo sisi, mimi nikiwa gavana wa Vihiga nahimiza watu wetu ni vizuri tu support hii serikali kwa vile imetuletea maendeleo ambayo hatujaona tangu uhuru, na ndio sasa tunasema kwa vile tumeona yale natendeka, ni kwa sababu gani tena uende kutafuta serikali ingine? Na tayari yale ambayo tulikuwa nataka ifanyike tayari inafanyika. So sisi nataka iendelee, na ndio tuko kwa broad based, na ndio tunasema kwamba Ruto awe two term.
Asante gavana, labda swali la mwisho kwako tu. Gavana daktari, umeshabikia sana swala la afya, ukawa unapigia mfano sana, na sasa hivi labda nikiuliza tu swali, pamekuwepo na pia tetesi kwamba hospitali za Mbale, Vihiga, Sabatia zimekuwa na upungufu wa vifaa vya afya na wahudumu pia. Na pia nataka pia uzungumzie swala la mgomo wa wahudumu ambao unaendelea katika kaunti ya Vihiga ambalo haujaligusia. Je, swala hilo unapangia vipi mgomo huo, na pia upungufu wa vifaa vya afya na dawa hospitalini, je, una mpango upi kwa wakazi wa kaunti ya Vihiga?
Kwanza nataka kusema yes, hapo awali tulikuwa na upungufu ya madawa na vifaa kwa zahanati zetu, lakini tangu tuanze Universal Health Coverage Program, programu ya SHA, naweza kuambia kwamba tumekuwa na mabadiliko makubwa. Saa hii kukuja kwa referral hospital yetu saa hii iko na madawa, iko na vifaa, kwa vile tuko na mpango wa serikali ambao imeletwa na hii serikali ya Ruto ya NESP, mpango ambao tunapata vifaa vya hospitali kutoka kwa makampuni tofauti tofauti. Tumeandikisana mkataba ambao vifaa inaletwa, alafu kutokana na ile pesa tunalipwa kutoka kwa SHA tuna share pesa ili tukipata ile pesa kutoka kwa SHA wanapata percentage fulani na sisi tunabaki na percentage fulani. So naweza sema wakati huu hata hospitali zetu zinafanya vizuri, na sio za Vihiga peke yake. Hata ukiuliza hao wenzangu watakuambia tangu SHA ingie sasa pesa inaenda direct kwa kila zahanati, kwa kila health facility, na hiyo pesa inatumika pale pale, na ni kwa sababu president wakati aliona kwamba we want a universal health care, walileta mswada kwa bunge ya facility.